Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur TV. Bado tunaendelea na makala zetu maalum ambapo kwa sasa nipo maeneo ya Ubungo Islamic tukiwa tunapokea wanafunzi wa kidato cha sita waliokuwa wapo nyumbani kwa takriban miezi miwili kutokana na janga hili la corona. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kuona ni kwa namna gani wanafunzi hawa wameweza kurudi shuleni. Wakizungumzia programu walizokuwa wanazifanya walipokuwa wapo majumbani, wanafunzi hawa walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Fatma Waziri Shemdoe, ninasoma kidato cha sita shule ya sekondari Ubungo Islamic High School. Kwa maandalizi naweza kusema kwanza kabisa tumejiandaa vizuri kwa sababu tumerudi nyumbani, serikali imetuunga mkono kwa sababu walitoa mwongozo kupitia TBC online, wakawa wanarusha vipindi, walimu wakawa wanafundisha, na haikuishia hapo tu, hata shule yetu ilijitahidi sana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu walimu walikuwa wanatufundisha, tunaingia kwenye vipindi kuanzia saa 4 mpaka saa 5 tunasoma. Kwa hiyo tumefika nyumbani hatukudelay sana kama tulivyokuwa hapo mwanzoni kabla hizo system hazikuwekwa. Kwa hiyo hofu ya mtihani haipo kivile, kwa hiyo tunamshukuru Mungu juu ya hilo.
Kwa jina naitwa Suleiman Isa Hamadi, nasoma shule ya Ubungo Islamic High School, nipo kidato cha sita. Kombi yangu ni PCB. Inabidi niongeze nguvu ili niweze kufanya vizuri katika mtihani wangu na Allah atufanyie wepesi inshallah.
Kwa majina naitwa Muhaimina Shaban, nasoma kidato cha sita Ubungo Islamic. Kwanza walimu wetu waliweza kutufikishia vipindi kutumia ZOOM, pia tulikuwa tuna magroup na walimu wetu kupitia WhatsApp.
Kwa majina naitwa Shamsa Mwamba, kidato cha sita katika shule ya Ubungo Islamic. Tulikuwa tuna program inaitwa ZOOM, tunasoma mule. Tulikuwa tuna groups tofauti tofauti, tunasoma in forms of combination. Kulikuwa pia kuna TBC, ile program ya TBC watu tulikuwa tunasoma kuanzia saa 4 mpaka saa 7.
Miongoni mwa programu ambazo nilikuwa nikizifuatilia nikiwepo nyumbani ili nisije kusahau kabisa nilivyofundishwa, kuna program kadha wa kadha ambazo walimu wetu walizianzisha ikiwemo ZOOM ambayo ni program ilikuwa ikitufundisha sisi wanafunzi kupitia online. Sawa. Na pia kuna program kama ya kuanzishwa kwa magroup. Sisi wanafunzi wenyewe tulianzisha magroup ambao magroup hayo yalitusaidia katika kuendeleza jinsi ya kusoma tukiwa nyumbani.
Zilikuwa programu ambazo zilianzishwa na walimu wetu wa shule, kulikuwa na programu ambazo tulizoanzisha sisi wenyewe wanafunzi.
I wanted to share with you how we can extract sulfur. As we have seen, extraction of sulfur can be done by Fraxel process. And the sulfur is found at over 200 meters below the Earth's surface. So I want to share with you the diagram, this one diagram, which shows how we can extract sulfur. So allotropy, we said, is the existence of an element in two or more different forms in the same physical state. If it was solid, it should be solid as well. But allotropes is the physical forms of an element which exist in the same physical state.
Je, wazazi nao waliwasimamia vipi hizo programu? Hebu tuwasikilize wana lipi la kuzungumza.
Kwa jina naitwa Haji Lukupulo, ni mzazi wa Muhammad Lukupulo wa kidato cha sita. Nililetewa ujumbe kupitia simu za mkononi kwamba kutakuwepo na vipindi online. Kwa hiyo baadhi ya wazazi nadhani walirespondi through WhatsApp, ikiwepo mmoja wapo. Kwa hiyo kijana wangu aliweza kuparticipate ingawa mara chache chache.
Ni takriban mwezi mmoja tu umebaki ili kufanya mtihani wa taifa. Je, programu walizokuwa nazo huko nyumbani zinaweza kuwavusha ili kufanya mtihani huo wa taifa? Hebu tuwasikilize wana lipi la kuzungumza. Maandalizi yako, unahisi kwa programu mlikuwa mnafanya inajitosheleza kabisa kwako wewe kufanya vizuri katika mtihani huo?
Yeah, Inatosheleza kwa kiasi chake, ila sio kwa 100%, lakini at least kidogo imeweza kutuboost kuliko tungekaa tu hivi hivi nyumbani bila kuwa na chochote, ingekuwa ni si vizuri.
Hata shule yetu ilijitahidi sana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu walimu walikuwa wanatufundisha, tunaingia kwenye vipindi kuanzia saa 4 mpaka saa 5 tunasoma. Kwa hiyo tumefika nyumbani hatukudelay sana kama tulivyokuwa hapo mwanzoni kabla hizo system hazikuwekwa. Kwa hiyo hofu ya mtihani haipo kivile, kwa hiyo tunamshukuru Mungu juu ya hilo.
Ndio.
Ni mwezi mmoja takriban utakuwepo hapo kwa ajili ya maandalizi. Kwa programu hizo ambazo umeshiriki, unahisi zitakuwezesha kufanya mtihani wako wa taifa vilivyo?
Kiukweli program za nyumbani kama za nyumbani, japokuwa walimu na sisi wenyewe tulikuwa tunajitahidi sana katika kuzifanya zile program ziende vizuri, lakini kusema ukweli haziwezi kutusaidia kwa kiasi kikubwa kufanya matokeo yale ambayo tulikuwa tukiyatarajia mwanzoni. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu nyumbani ni nyumbani tu, mazingira nyumbani sio mazingira ya shuleni. Sawa. Kwa hiyo ukiwa nyumbani sio tutakuwa na mazingira fulani, akili tayari ishajijenga kwa kiasi fulani. Na pia nyumbani huwezi kwa mfano ukatumwa na mzazi ukakataa. Nyumbani huwezi ukapewa kazi fulani ukakataa. Kwa hiyo mazingira ya nyumbani ni ya nyumbani tu. Kwa hiyo yale maandalizi ya nyumbani ni tofauti na maandalizi ya shule. Kwa hiyo program za nyumbani ambazo nilikuwa nikizifanya bado hazijasaidia kufanya yale matokeo ambayo nilikuwa nikiyatarajia mwanzoni.
Tukianza na addition of vectors, maana yake tunataka tujumlishe vectors, ndio? Wote tunakumbuka jinsi ya kujumlisha vector mbili au vector tatu. Wote nauliza, mnajua, mnaelewa hilo kuhusu kufanya addition ya vector? Kwa mfano, tuenda kwenye examples. When we have two vectors, for example, if a vector is equal to labda ni 2i plus j na vector b is equal to I plus 3j.
Vipi kuhusu janga hili la corona? Wazazi na wanafunzi wanasemaje juu ya tatizo hilo?
Barakoa, sanitizers ambazo atazitumia, na nahisi akiwa katika mazingira ya shule na shule vile vile imejiandaa kwa hizo preventive gears, ikiwepo na kama ninavyoona hapa kuna ndoo za maji ya kunawia. Kwa hiyo nahisi ile preventive measures ambazo nilikuwa nazifanya na yeye mwenyewe anazifuata na huku zitaendelea vile vile. Lakini vile vile kabla ya kuja nilijaribu vile vile kumhamasisha na kumsisitiza kuwa makini na kujikinga dhidi ya janga hili la corona virus.
Kwa huku shuleni, kwa sababu tunakutana wanafunzi from different places na ni sehemu ambayo most of the time huwa kuna mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo ninachowaomba wenzangu ni kufuata tu zile sheria na taratibu ambazo tumeagizwa, kama vile kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, kutumia sanitizers, kutumia barakoa na vitu kama hivyo. So I think itasaidia sana. Na hata kwa upande wa discussion hatutaki kuwa wengi sana, tunatakiwa tuwe ni watu wachache wachache. Hata tukiwa ni wachache basi tuzingatie maelekezo tuliotolewa na Wizara ya Afya.
Mimi kama mwanafunzi nimeweza kufika na nini kuja na sanitizers, barakoa na ni sabuni zile za maji za kunawia mikono.
Kwanza tumekuja na mask, tumekuja na hizi sanitizer, Dettol, alafu kuna system za kunawa mikono pale kokote utakapoenda, kuna ndoo ya maji mnanawa hivyo.
Vitendea kazi ni muhimu ili kujikinga. Tunajua Allah anatukinga, lakini ni muhimu kuwa na sababu ambayo inaweza wewe kukukinga. Nimekuja na vifaa kama barakoa, sanitizer ambapo zinaweza kunisaidia kujikinga janga la corona biidhnillah.
Nimekuja na vifaa ambazo vinaweza kunisaidia mimi kufanya vizuri na bila kuathirika na hii corona. Kwamba nimekuja sanitizer, umeona, nimekuja pia na barakoa za kutosha ambazo zinaweza Zikanisaidia mimi katika huu mjumuiko ambao tutakuwepo kwa muda wa mwezi mmoja. Pia na bado nina precautions zingine ambazo tunazijua sisi kama kutopeana mikono ambao nitazifanya ili iweze kunisaidia nisije nikawa miongoni mwa watu ambao watapata hii corona na nikashindwa kufanya mtihani wangu wa taifa inshallah.
Vipi kuhusu janga hili la corona? Wazazi na wanafunzi wanasemaje juu ya tatizo hilo?
Katika mazingira ya nyumbani kwa mzazi wengine na hasa katika mazingira ya Dar es Salaam, wengine tupo busy sana na shughuli za kazi. Kwa hiyo unaweza kukuta kijana yupo mwenyewe tu nyumbani, na nature ya binadamu sio nani, ni wachache sana ambao wanaweza wakajielewa kwamba nikae nyumbani niweze kusoma bila usimamizi wa karibu. Kwa hiyo hiyo nadhani imeweza kuathiri kwa kiasi fulani hii programu ya shule.
First, muda. Tuli expect kumaliza mwezi wa 5, but now we are tunaenda kumaliza mwezi wa 7. Then second,
Chote tumekosa masomo ambayo tungekuwepo shuleni tukajifunza zaidi, na pia kwa wanafunzi wengine inakuwa ni changamoto kwa sababu wazazi wengine wanakuwa hawajaweza kuwanunulia watoto zao simu smartphone za kuweza kuafford hivyo vipindi vya online.
Kwa kweli imeniathiri kwa kiasi fulani, na sio mimi peke yangu, hata wanafunzi wenzangu, kwa sababu usomaji wa nyumbani na shule kuna utofauti mkubwa sana. Nyumbani kuna changamoto sana, yaani hata zile concentration uko unasoma ukiwa nyumbani na shule ni tofauti. Shule mwalimu yupo on time, ukiwa una uhitaji unaweza kwenda ofisini, mwalimu anaingia darasani, unakuwa active kwenye group discussion. Lakini nyumbani inakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu some people unaweza kute anaishi mbali kidogo, unaweza kute yuko so interior. Sasa anaishi peke yake, amesoma, alafu unaweza kute hana mtu wa kudiscuss naye, kuna kitu amesoma ni kigumu, anashindwa amuulize nani. Hata ile tulivyokuwa tunasoma kupitia online, I mean kupitia Zoom, sio kila mwanafunzi alikuwa na uwezo wa kununuliwa smartphone. Kwa hiyo I'm so sure kuna wanafunzi wengine hakupata hizo chance za kusoma kupitia Zoom. Means ukiwa unasoma kupitia Zoom lazima uwe na smartphone. So sio kila mwanafunzi alikuwa ana uwezo. So I think kuna baadhi ya wanafunzi huenda wakawa wamelose sana kwa hichi kipindi.
Tatizo la corona kwanza limetutia hofu, alafu pili limetoa ile mudi ambayo tuliokuwa nayo kufanya mtihani wa taifa.
Kiukweli corona nikiwa nyumbani imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kwa mfano kuna wanafunzi kama mimi mwenyewe hapa nijiongelee, nilikuwa nimezoea sana kwa kiasi kikubwa ninasoma na wenzangu, likinishinda swali nauliza, umeona? Yaani tukiwa tuko face on face kwamba ile group discussion. Lakini corona kama corona ilikuwa iniwezeshi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu ilikuwa ni vigumu mimi kwenda kwa jirani mwingine au kusafiri kutoka mtaa mmoja kwenda kwa mtaa mwingine kwenda kwa rafiki yangu ili tuweze kudiscuss jambo moja au lingine.
usomaji wa nyumbani umekuwa ni mgumu. Yaani ule muda uliopotea pia tumesoma nyumbani, lakini sio effective kama tungesoma shule. Then economic status pia ya wazazi, some of us hatujamaliza ada, kwa hiyo wengine hawezi kuhudhuria shule.
Naye Mwalimu Yasini Kilula amewatoa hofu wazazi na wanafunzi ya kuwa wamejipanga vyema na wanafunzi wameandaliwa programu za kutosha ili waweze kufanya mtihani wao wa taifa vizuri.
Ama kwa majina naitwa Mwalimu Rashid Yasin Kilula, ni mwalimu wa kidato cha 5 na 6 kwa masomo ya biology na kemia, lakini kwa wasaa huu nafundisha biology form 5 na form 6, lakini pia ni mwalimu mwandamizi taaluma katika shule ya Ubungo Islamic High School. Awali ya yote kwanza tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hai na wenye afya na kwa kutuepusha na tatizo hili ambalo limetokea la ugonjwa wa corona. Na pia tupenda kushukuru kwa sababu wanafunzi tumeanza kuwapokea na wamerudi wakiwa wana afya zao kama ambavyo wameondoka, jambo la kumshukuru Mungu. Lakini katika kuwapokea tumechukua tahadhari nyingi, kwamba tahadhari ya kwanza ambayo tumechukua ni kama zile ambazo zimetolewa maelekezo na wizara husika pamoja na vyombo vya serikali kwamba kuwepo na maji ya kutosha na sanitizer kwa ajili ya kusafisha mikono yao. Kama tunavyoona tumeweka ndoo za kutosha zikiwa na maji na vitakasa mikono kwa kila sehemu.
Kwa ajili ya wanafunzi kuweza kusafisha mikono yao kama ambavyo tumeelekezwa, lakini pia tumewapa maelekezo kwamba watakaporejea kila mwanafunzi basi aje na barakoa angalau zisizozidi tatu kwa zile ambazo ni za kusonesha, lakini kwa ambaye atakaweza zile za kununua basi tumewaambia pia aweze kuja nazo za kutosha, ambapo atakuwa anavaa kila masaa 3 au masaa 4 anabadilisha. Kwa hiyo ni tahadhari mojawapo ambayo tumeshawapa, na katika kuwapokea tumekuwa tumewakagua, na kwa ambao mpaka sasa hivi wameripoti wamekuwa wakitekeleza hilo. Lakini pia kuna tahadhari nyingine tutazichukua watakapokuwa madarasani. Kama tunavyofahamu kwamba miongoni mwa tahadhari ambazo zitakazo zichukuliwe ni ile ku maintain social distance. Kwa hiyo sisi tumejipanga, madarasa yetu ni makubwa, yanatosha kwa accommodate wanafunzi wote. Kwa hiyo tutahakikisha angalau vipindi vinapokuwa vinaendelea watakaa umbali usiopungua mita 1, ili kuwa ni tahadhari mojawapo ambapo imeelekezwa kama mamlaka ya afya ambapo imekuwa ikisisitiza. Lakini mbali na hilo pia tutatoa semina elekezi kwa wanafunzi watakapokuwa wameripoti wote. Hiyo semina elekezi kwanza itakuwa inakumbushia kwa wanafunzi wenyewe juu ya tahadhari ambazo watatakiwa wachukue, lakini mbali na kukumbushia, lazima pia tuwaondoe hofu. Tuwaondoe hofu kwamba utakapochukua tahadhari basi utakuwa moja kwa moja kwa namna moja au nyingine umejikinga na janga hili la corona, ili waweze kupata utulivu, waweze kufikia katika kipindi cha kufanya mitihani yao wakiwa ile hali ya hofu imeshuka na wakiwa katika hali ya kutulia waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Lakini pia tahadhari nyingine ambayo tumeshaichukua katika vyumba vyao vya kulala, tumepunguza wastani wa wanafunzi kukaa katika chumba kimoja. Awali ilikuwa chumba kimoja wanakaa wanafunzi 6 mpaka 8 kulingana na ukubwa wa chumba, lakini sasa hivi tumepunguza kwa chumba ambacho kilikuwa kinakaa wanafunzi 8, sasa hivi kitakaa wanafunzi 4. Kwa maana kile kitanda cha double decker atakuwa anakaa mtu mmoja, na kati ya kitanda kimoja na kitanda kingine kutakuwa kuna nafasi ya kutosha ambapo haitakuwa chini ya mita 1.5 kwa ajili ya kuweza kuendelea ku maintain social distance pia katika masehemu yao ya kupumzika baada ya kuwa wamejishughulisha na zile shughuli za kitaaluma. Kwanza kabisa sisi jambo ambalo tungependa kushukuru uongozi wa shule wa juu, lakini pia kuwashukuru wazazi na wanafunzi wenyewe. Kuna program ambayo tulikuwa tunaenda nayo katika kipindi hichi chote cha miezi miwili tangu corona ilipokuwa imeingia mpaka leo hii wanaripoti, ambayo ilikuwa ni ya online session. Kwa hiyo tuliitumia hiyo platform vizuri, na tunashukuru kwamba wazazi baada ya kueleza walilipokea kwa mwitiko mzuri na wakatoa ushirikiano, kwa maana kwamba wakawawezesha wanafunzi kuwa na vifaa kama vile laptop na simu kwa ajili ya kuweza kufanyia hiyo session, lakini pia kuandalia hela kwa ajili ya kuweza kujiunga na internet kufanyia hiyo session. Kwa hiyo tumefanya session kwa kipindi chote hicho, kwa hiyo hawakupoteza kabisa. Kwa kwanza kabisa kulikuwa kuna program ya kuwatumia maswali home package ambazo walikuwa wanafanya, na ambapo walitakiwa wanaporudi hivi waje nazo, kwa hiyo zilikuwa zinawashughulisha. Lakini pili kulikuwa kuna program ya online session ambapo ilikuwa ikiendelea kwa kipindi chote ambacho walikuwa wako nyumbani. Lakini jambo hilo halikuishia huko, kwamba wanaporejea tena kuna mwendelezo ambapo unafanyika. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambapo wanaenda kumalizia awamu yao ya mwisho iliyobakia, ambapo wataanza mitihani tarehe 29 mwezi wa 6, kuna crash program ambapo imeandaliwa kuweza kuandaa vizuri kwa muda mfupi uliobakia. Kwa hiyo program itakuwa ni effective program ambapo itaruhusu interaction kati ya walimu pamoja na wanafunzi, lakini ni program ambapo itakuwa ni inawapa wanafunzi pia na wenyewe muda wao binafsi wa kuweza kupitia, ambapo pia watakapokuwa na matatizo kutakuwa kuna walimu wapo karibu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika masomo yao. Lakini pia kwa wanafunzi wale ambao ni wanasoma masomo ya science kwa maana ya PCB, PCM, CBG pamoja na PGM, wao pia kutakuwa kuna special session ambapo watakuwa wanafanya practicals. Kama tunavyofahamu kwamba practicals imekuwa pia ni msaada mkubwa kwa wanafunzi kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna program maalum pia ambapo itakuwa inahusisha practical sessions, na tunashukuru Mungu kwamba tuna walimu wazuri wa practicals. Kwa hiyo tunaamini pia through that practical sessions wamekuwa wakifanya muda mrefu, lakini ni swala la kwenda kukamilisha tu kile ambacho ambapo wamekianza tangu walipokuwa kwa form 5, ambapo wanatakiwa wakimalizie katika namna ile ile, isije kuwa corona ni sababu ya kuondoa katika reli. Kwa hiyo program ipo, ratiba maalum ya hiyo program imeshaandaliwa, na effectively Jumatatu ya tarehe 1 kama ambavyo mheshimiwa alizungumza kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 program ianze, na sisi tarehe 1 mwezi wa 6 hiyo hiyo tunaanza program yetu effectively, na wanafunzi tunashukuru Mungu wamesharipoti wengi wao, kwa alhamdulillah tumejidhatiti katika hilo.
Na watazamaji, tumeona wanafunzi sasa wameelezea kile ambacho walikuwa wanakipata wakati wapo nyumbani kipindi cha corona, Na sasa wamerejea shuleni, na walimu wanasema kwamba kipindi chote hicho cha likizo walikuwa wanawafundisha watoto kwa kupitia njia ya mtandao. Hebu tuone ni kwa namna gani walikuwa wanafundisha wanafunzi wao ili hali wapo majumbani.
Yani. Asalamu alaykum. Habari zenu jamani. Hamjambo wanafunzi. Hii nzuri, hili imekuja na matumaini kwamba inaonekana shule karibia zitafunguliwa, sio? Kama wameanza form 6 na nyinyi pia mnakaribia kuanza. Kwa hiyo mjiandae kwa kusoma sana tuition, mjiandae, yani mjiandae kusoma sana hata topic yenyewe kuzikata, lakini mjiandae pia kufanya revision sana. Somo ni basic mathematics. Tutaanza na revision. Revision tutaanza nayo ni vector. Kwa hiyo tunaanza na revision ya vectors. Tumesema kwenye revision ya vectors kuna vitu ambavyo tuanze navyo kwenye topic ya vectors ambapo tutaanza nacho kitu kimoja kimoja. Addition vector. Tuanze na addition vector. Tuanze na addition. Tuanze na addition of two vector au of vector. Tukianza na addition of vectors, maana yake tunataka tujumlishe vectors, ndio? Wote tunakumbuka jinsi ya kujumlisha vector mbili au vector tatu. If a vector is equal to labda ni 2i plus j na vector b is equal to I plus 3j. Wote tunaona eh? Swali letu linauliza, tunasoma addition vector, tuendelee na tumalizie na subtraction. Tuende na subtraction kwa pamoja. Subtraction vector tunasoma zote kwa pamoja hizi. Kwa hiyo tunazo vector zetu mbili, ya kwanza ni vector A ambayo ni 2i plus j. Mna take notes, tusiwe waangaliaji, kila mtu anabidi awe na karatasi ya kuandika, take notes. Vector yetu A tunayo ni 2i plus j. Vector B tunayo ni I plus 3j. Sawa? Question number 1. Tunaambiwa to find Roman 1 A plus B, vector A plus vector B. Roman 2 tumeambiwa to find A minus B vector. Sawa sawa eh?
Principle of moment states that when a system is in equilibrium, the total sum of anticlockwise moment is equal to the total sum of clockwise moment. Okay, tulikuwa tunamalizia uses of sulfur ambapo tuliona kwamba sulfur, how sulfur is used in our daily life. Bilali, can you repeat again? Yeah, also can be used to manufacture pesticide, but you have to, you are not supposed to generalize. I mean to generalize as in farming processes. You have to, I mean you have to show specifically. Yes. Yes, that's good. Yeah, the process is known as Frask process. Very good. Okay, what is allotropy? What is an allotropy? Who can tell us the meaning of an allotropy? Yes, Bilali, what are the difference between allotropy and allotropy?
Allotropes and allotropy. Yeah, we said we have the terms allotropes as well as we have allotropy. But when we say allotropy, allotropy is the existence. We are talking about the existence. But allotropes is how it exists. That is how it exists, just like isotopes and isotopy. So allotropy is the existence of an element in two or more physical forms, but having the same physical state. So can have the same, I mean they have the same physical state, but different physical form. Okay, very good. If you missed the session, we have to summarize the session from the beginning. We have said what is the physical characteristic of sulfur. When you observe sulfur, what can you observe from the sulfur? What can you see from the sulfur? Everyone should enable video so as we can see each other. If you want to speak, then you must unmute. What is the color of sulfur? Yes, Bilal? Yeah. Very good. Sulfur is yellow in color. Okay, what is the physical state of sulfur? Is it exist in solid, gases, or liquid? Halima Ahmud. Halima Ahmud, is sulfur exist in solid or gas? Yeah, sulfur exists in solid state. Okay. What is the position? We have said what is the position of sulfur? What is the atomic number of sulfur? Galaxy Galaxy Grand Prime Pro. Dada uliotuvalia miwani. Dada yangu uliovaa miwani. What is the position? What is the atomic number? Can you unmute first? What is the atomic number of sulfur? Bonyeza unmute alafu bado. Yeah, very good. The position of sulfur is 16. Very good. So I wish you all the best. If God wishes, we shall meet next week, inshallah. Bye bye.